إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله قولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من عذاب النار. Ikhwata al-iman, tuko kwenye Ijumaa ya tarehe 1 ya mwezi wa 12 kwa takwimu ya Hijria mwaka 1446, sawia na tarehe 7 mwezi wa 6 mwaka 2024 miladia, kwenye kivuli cha maudhui undugu na maadili. Undugu na maadili. Leo kwanza tuko kwenye siku ya kwanza katika siku tukufu, siku 10 tukufu ambao tumeanza nazo leo kwa uhakikisho wa muandamo wa mwezi wa kimataifa, bali uthibitisho wa changazo hasa la Chief Kadhi wetu jazahullahu khairal jaza. Ndio usawa leo kuwa tarehe 1, na limethibitishwa na yule tumtakaye siku zote tumuandame kututhibitishia mambo ya mwezi, amelithibitisha. Leo ni tarehe 1. Kuna ambao bado kiushindani haikuthubutu, hawa wachu wa kunenesha watu, na hatutaki tunene kwa sababu mambo yamefunguka, yako wazi. Ijumaa itakayokuja tutazungumza kwa sababu ni muhimu pia, kwa sababu itakuwa kesho ni Arafa, tuna haki ya kuzungumza haya. Waislamu watukufu, undugu na maadili ndiyo unwani ya hutuba yetu ya leo. Undugu gani? Upi? Wakina nani ambao hao ni ndugu tutakiwao sisi kuwa ndugu, na undugu hupatikana hapo. Maadili, maadili gani? Ya jambo gani? Nafikiri hatutakuwa mbali. Undugu utakiwao ni undugu wa kidini, undugu wa kimila. Ni undugu upi? Twatakiwa tuujue, tutefute hali za ndugu wenye undugu kwa mujibu wa maandiko yetu ya vitabu vya sharia. Tujuane kama ndugu, tuwajue kama ndugu. Tujuane kivipi? Kwa namna gani tuliopewa na ramani ya vitabu. Sikiliza vizuri sana. Nitaanza undugu kwanza utakiwavo, kisha niwape picha ya maadili ya dini yetu Isofanana na dini yoyote na mila yoyote, chini ya uongozi wa mwadilifu alojenga undugu, undugu ukajulikana kwamba kuwa ni undugu, si mwingine wala hatumtaki mwingine yoyote asiyekuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Nitakunukulia neno la mwema mmoja katika wema waliotangulia aliyoyazungumza maneno kama haya kuhusu masala ya undugu. Asema sisi twadai undugu, asema tafaqadu ikhwanakum ba'da thalathi, intabih, tafuteni kujua hali za ndugu zenu baada ya siku tatu. Fa in kanu mardha fa'uduhum, ikiwa ni wagonjwa watembeleeni. Sikia vizuri. Au mashaghilan fa'ainuhum, ama ikiwa wana mashughuli wasaidieni. Au nasu fadhakiruhum, ama ikiwa wamesahau wakumbusheni. Hili ni neno la Ata ibn Rabah. Kisha akasema hivi, tafaqadu ikhwanakum qabla an tafqiduhum, tafuteni kujua hali za ndugu zenu kabla ya nyinyi kuwakosa wao. Faminhumul maridhu, sikia maneno, miongoni mwao kuna wagonjwa. Wa minhumu sharidu, miongoni mwao kuna walokimbizwa, walokimbia, wametolewa mijini yao, mijini mwao, wamekuwa wakimbizi. Wa minhum sahibu daini, miongoni mwao ni watu wa madeni, na watu wa madeni pia ukimbia watu. Tatu. Wa minhum man laysa indahu amala, na miongoni mwao kuna ambaye hana kazi yoyote, pia huwa ni udhia. Wa minhum man indahum alhumumu wal aujam, na miongoni mwao kuna wenye dhiki, kuna na wenye maumivu. Sikiliza ili neno la Ata ibn Rabah, aendelea kusema fafaqiduhum, tafuteni kujua hali zao, walau bikalimatin, japokuwa kwa kilima kimoja. Rubama takunu sababan, huenda hicho kilma kikawa ni sababu litakhfifi alami ahdihim, kukhafifisha maumivu ya mmoja wao. Au tashuddu azrahu, ama utampa nguvu, utafunga mshipi wake awe na nguvu, akusimama kujitegemea kwa kule kuwa wewe umempa nguvu. Mwisho inasema hicho kilma, au takunu sababan, ama kilma kimoja chaweza kikawa sababu lidaf'il humumi au lidaf'il kurabi anhu, kuondosha dhiki kupitia kwa wao. Neno hili la Ata ibn Rabah laonyesha ikiwa wauamini undugu na ikiwa kweli umeshika kuwa Mtume amewafanya watu kuwa ndugu, undugu wa kimaandiko, si undugu wa kimaneno, undugu wa kihakika, si undugu wa chendekeza na kubahatisha, ni undugu wa neno alilolinena Ata ibn Rabah, kuanzia ndivyo tafsiri mpaka hapa ndipo koma. Mbali ahadithu sahihi, mfano kama mathalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim mpaka mwisho. Mfano almu'minu lilmu'mini kalbunyani yashuddu ba'dhuhum ba'dha. Mbali ayatun kathiratun fi kitabillahi azza wa jalla, innamal mu'minuna ikhwa fa aslihu baina akhawaykum wa kuntum bi ni'matihim ikhwana faman ufiya an akhihi, na nyinginezo kwenye hadithi. Almu'minu lilmu'mini kalmir'ati, almu'min mir'atul mu'min. Ahadithi ziko nyingi, ayatu min kitabillahi ziko nyingi, na qala za salafuna saleh Nikisema nakala za salafu na saleh ni nakala maandiko za vema valotutangulia, vema valotutangulia wastahiki wa kuitwa as-salafia au as-salafu saleh. Pia hapo nasema si tendekeza tendekeza za bahatisha bahatisha wa usalafia kivuli, si usalafia kitabia, kiakhlaqi, kimaandiko, kihuluk, kimtume. Nafikiri kisema hapo huwa nimeeleweka vizuri, isipokuwa kwa mtu ambaye pengine akili yake ina chundu chundu, basi hapo itakuwa kuna matatizo. Huo ndio undugu. Picha ya kwanza ya maudhui ya khutba yetu, nisikilize vizuri sana. Undugu na maadili. Tukizungumza maadili, tunachukua maadili kwa mwenye uhakika wa maadili alokuwa na uadilifu. Mwenye uhakika wa maadili alokuwa na uadilifu, hakuna atakayeingia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bali wafuasi wa Mtume wote wastahiki wawe na maadili, wawe na uadilifu, hata kama hawatampata Mtume kwa yote, lakini wasimkose kwa yote. Wazi? Tayib. Nitapiga mifano, nisikilizeni vizuri sana, kwa sababu sote twawapenda masalafu, au vipi? Wema waliotutangulia, lakini dira twachukua kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Maadili, nitakwenda kwenye mfano wa vita. Taka mifano ya hapo tu, kwa sababu kwenye vita mtu aweza kuzungumza vita, akazungumza vita. Madha stafadta, umestafidi nini hata kwenye kupigana kwa Mtume? Umestafidi nini hata kwenye Mtume kupanga kwake vita, kuonana na maadui? Nataka kukuonyesha maadili ya Uislamu yasojulikana na wengi katika Uislamu, na wanadai wanataka maadili katika dunia. Intabih, tuzungumze Mtume kabla alharbi, kabla vita, kabla kupigana, hajapigana. Mfano vita, hajapigana. Vita yuwapigana, vita baada ya kupigana. Sikia vitabu vinavyozungumza vita. Mtume kabla hajapigana, sikilizeni vizuri wapenda vita, sawa? Sikilizeni vizuri kila mpenzi wa vita. Vita hufuatwa ramani gani? Kwa alochorewa ramani kutoka mbinguni kabla ya vita. Riwaya ya Ibn Abbas. Ibn Abbas asema kana sallallahu alayhi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, idha ba'atha juyushahu, apekapo majeshi yake, ameapeka majeshi pahala, qala, alikuwa asema. Sasa sikiliza, apeka majeshi pahala kwa pigano hapo, hiyo alikuwa akiyapeleka majeshi pahala, kwa hivyo ni jeshi la pelekwa, halijapigana. Safi. Alikuwa akisema hivi kuambia wale wanajeshi, kwanza, ukhruju bismillah, tokeni kwa jina la Mungu. Kwa nini? Kwa sababu jambo lolote kubalika kidini halivi na tashwishi ya mwenye kufanya dini kutemka bismillah. Wallahi, nisikilizeni vizuri, na wako baadhi wenye uzito wa kunifahamu, lakini wako wengi wanifahamu, alhamdulillah. Tokeni kwa jina la Mungu, hilo huitwa kutoka, hakujapigana, ndivyo sivyo? Tokeni kwa jina la Mungu. Hili kwanza latumaanisha kwamba lolote la dini, lolote la ibada la kubalika jina la Mungu. Lisilokuwa la ibada, lisilokuwa la dini, lisilokuwa la halali, Wanatashwishi kwa jina la Mungu kwa mwenye kutenda hayo. Ntabi takupa homework, ukitoka mpenzi wako wa kula miraa, na hatuko huko, na wapa mfano tu, mpenzi wako wa kula miraa, gati, mungokaa na majina yote yaloitwa haya, jaribu baada ya kumsalimia akiwa ameshika gati zake, mwambie usile kabla hujataja jina la Mungu, taruka kama nkizi. Mwambie usile kabla hujataja jina la Mungu, sema bismillah, kisha ujaze tavu mungokaa. Wallahi takwambia hapa tulipoangamia kutosha, hatutaki kufa kabisa. Aha, mbona ubiki bismillah? Wakubali si dini, hufanyi la dini, wakubali hufanyi la ibada, wakubali hufanyi jambo ambalo la kubalika. Angalia, waweza ukashika nchicha bismillah, cabbage bismillah, kwa sababu wakubalika. Kulu washrabu mpaka mwisho. Mambo ni mengi na wakati hauruhusu. Nimekupa hilo tu. Lolote la kiibada, lolote la kidini la kubalika, useme bismillah. Kwa hivyo watu wote ambao hula mungokaa na gati hapa msikitini kwetu kama wako na hawakosekani, mkitoka kama mutapacha hayo ya kuibaiba na ukishika utakula chache makuni, bika bismillahi biri, kimaadili haikubaliki, kwa sababu akubali si jambo la dini. Safi, twende sasa. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye lolote la dini alikuwa akianza akiwaambia wanajeshi, tokeni kwa jina la Mungu. Ina maana ni dini, ni ibada, sitaki kuonyesha, sitaki ria, sitaki kunena lolote mafungamano yangu na Mungu. Tuqatiluna fi sabilillahi, mutapigana, mwapigana katika njia ya Mwenyezi Mungu. Man kafara billahi, mwenye kumkufuru Mungu. La taqdiru, musivunje ahadi, wala taghullu, wala musifanye ghulu, kukeuka mipaka, wala taktulu wildana, musiwaue watoto. Sikia Mtume, musiwaue watoto, wala ashaba sawami'i, wala musiwaue watu wa maabid. Maabidi watu wenye walioko kwenye majumba ya ibada, kwenye makanisa, kwenye mahekalu, huna ruhusa kumuua. Riwaya ya Ahmad, wasia wa Mtume, jeshi la toka. Safi. Sikiliza maadili. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimuhusia Abdurrahman bin Auf indama arsalahu ila kabilati Kalbi Nasrania, wakati alipontuma kwenye kabila hili, sema Kalbu an-Nasrania. Nasrania nani asiyojua Wanaswara? Tayib, alipowatuma tena bidaumatil jandal, qala fihi, katika wasia wake Mtume alisema hivi. Sikilizeni vizuri kama tumfuata kweli Mtume alisemaje? Aliwaambia haya haya, tokeni kwa jina la Mungu, mupigane katika ndia ya Mwenyezi Mungu. Mwenye kumkufuru Mungu, musivunje ahadi, musikeuke mpaka, musiue watoto wala watu wakiweko kwenye mahekalu, wala watu wakiweko kwenye makanisa, wala watu wakiweko kwenye misikiti, maabidi yoyote usimuue mtu. Safi. Kisha akwambia fahadha ahdullah, hii ni ahadi ya Mungu. Fahadha ahdullah wasiratu nabiyihi, na ni mwenendo wa mtume wake. Fikum, kwenu, kwenu kina nani? Nyinyi wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kabla vita, maadili ya Mtume fil harb. Intabih, kana sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam idha amara amira, akimweka kiongozi, na ilikuwa ni desturi maadili yetu, hata mukisafiri safari watu watatu, haki lazima mchague mmoja awe kiongozi. Mambo hayendi bila uongozi. Bila kiongozi ni holela na faudha, ndio ukaona fujo. Na uongozi ni maafikiano. Sisi watatu Tumeafikiana tumpe huyu awe kiongozi wetu. Intaha, safari inaendelea, hakuna wasiwasi wote, kiongozi atarekebika. Kwenye watatu sema taka mimi, ule ha mimi, ha mimi, faudha, hakusafiriki. Mwaweza kusema tuairini leo tusisafiri. Ona maneno ya Mtume huko. Sasa yote hurudi kwa wote, lakini mengi tutakuja nao kila Ijumaa akipenda Mwenyezi Mungu. Tuone kwamba kwa Uislamu wetu haukuata chochote katika maadili ya safari ya maisha yetu. Kuwafikiana wafikiana, wewe ni kiongozi wetu, intaha. Alaysa kadhalik? Bas safari itakwenda. Kama ndugu zetu wa Somalia wakitaka kufanya jambo wanakaa, wewe ni kiongozi wetu, kwisha, hakuna faudha. Tabu hii iko kwa Waswahili. Pahala pataka uongozi utasimama viongozi 200 nyo, hapati hata mmoja. Tuigeni wanaume, Mungu awajaze kheri, walokuja na nusra kubwa kwenye taifa letu. Tuigeni mazuri kwao, mutaona tutasafiri vizuri, tusafiri vizuri. Na ukiona pahala watu 7 8 wataka uongozi, wajue wataka uongozi kwa maslahi yao. Mwenye kutaka kunijibu anijibu katika viongozi. Ukiona pahala watu 10 wataka uongozi, jua wote maslahi hao. Kama si maslahi, sema ala, watu 10 twenda wapi? Tunchegue ni mmoja. Wacha. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema wakisafiri watu watatu tu, mmoja awe nini? Awe kiongozi. Tayib, idha amara amira ala jeshin au saria, baada ya kunchagua kiongozi alikuwa akitoa wasia. Wasia wake fi khasatihi, kwanza ni wasia wa kumhusu ule komanda. Umeona hajapigana, ametoa wasia kwa kikosi chote. Angalia sasa, hutoa wasia kwa ule ambaye ni mkubwa, tena huusia bitaqwallahi, kumcha Mungu, wa man maahu minal muslimin, na aliyoko pamoja na yeye mtume katika Waislamu, khaira, kuhusia khairi na wenda vitani. Thumma qala, kisha sema hivi, ughzu bismillah, piganeni kwa jina la Mungu, fi sabilillah, katika njia ya Mwenyezi Mungu, qatilu man kafara billah, pigeni, mpigeni yule anayemkufuru Mungu. Ughzu, piganeni, wala taghullu, msikiuke mpaka, wala taghdiru, msivunje ahadi, wala tumathilu, msichefue, usimuue mtu kisha ukankata pua, ukankata shikio, ukamtoboa mato, wala taktulu walidan, wala msimuue mtoto. Maadili ya Mtume. Hadithun rawahu Muslim, ndiyo dini yetu. Sikia vizuri. Wa baada alqatl, na baada ya kupigana. Tumeona kabla hajapigana, uko kwenye kupigana. Baada ya kupigana, vitabu vinasema kwa ufupi ufupi, Mtume alikuwa akichunga maana yanayofuata, maana ya rahma, maana ya karama, karama ya ukibinadamu pamoja na maadui wake, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akahusia kheri kwa mateka. Wale mateka, mateka si ni maadui, wako katika kabdha wa Waislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akahusia kheri kwa kusema ustusu, ustusu bil usara khaira, kwa maana kubali, kubalini kheri, kwa maana takeni. Limetafsiriwa neno hili ustusu, takeni kheri kwa mateka, kwa maana wafanyeni kheri. Ni hadithi aliyopokea Tabrani. Tayib, akichunga haya, vita vimeisha, kuna ahlu dhimma. Vita vikiisha, kuna ahlul harb. Ahlu dhimma ni waliochukua dhimma kuweko chini ya ulinzi ya Waislamu. Mtume akitukua ahadi ya dhima zao, alikuwa haivundi ahadi. Utaweko katika chini ya ulinzi na maadili ya Kiislamu, hakuna atakayekugusa, endelea na shughuli zako. Tayib, ahlul harbi, bado kuna watu wapenda penda vita walikuwa wakitengezwa. Kisha kuna zile ittifaqiyat, maafikiano, hata kama si wa kusimamisha vita kabisa, basi tusimamishe kidogo, tuangalie mambo fulani. Yote yalipita kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka kuna watu Walishika Uislamu na wako kwenye mateka, na katika mateka wakawa hupata ya Uislamu kweli kweli. Challenge yetu sisi Waislamu tunasema atoke yoyote kwa wakati wowote athibitishe ya kuwa kuna malalamiko katika kutekwa maadui chini ya mikono ya Mtume mpaka walipokuja makhalifa, mpaka ukhalifa ukeisha. Nani aliingia katika kabdha wa Waislamu na akapata ugumu, akawa hucheswa, hupigwa, hapewi chakula? Nani mtu athibitishe? Hawawezi kuthibitisha kwa sababu kuna hata wana filosofia wa kikafiri waliosimama. Uadilifu komaa na maadili ya kipekee utayapata kwa mtume wa Uislamu na dini ya Kiislamu, mtu ambaye hanchesi adui. Hawa yanapatikana. Waislamu watukufu, alikataa Mtume kuuliwa madhaifu. Madhaifu katika vita hawauliwi. Intabih, alladhina lam yushariku fil qitali, ambao hawakushiriki katika vita. Kuna watu hawakushiriki katika vita, mfano arruhban. Arruhban ni wacha Mungu, hata kama ni mcha Mungu wa kudai, kwani katika unaswara si kuna watu wanaita wacha Mungu mpaka wakaenda kwenye uokofu, mafumu. Katika Mayahudi wako wacha Mungu. Qur'ani imenasa pia, ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah, wamewafanya wasomi wao wanavyoni wao na wacha Mungu wao kuwafanya ni Mungu asiyekuwa Mungu wa haki. Kwa hivyo la ucha Mungu liko katika dini tofauti tofauti. Alikuwa hauliwi, alodai ni mcha Mungu kwenye unaswara hauliwi katika vita, kwenye Yahudi, kwenye dini yoyote. Wanisa, wanawake hawauliwi katika vita. Hii ndiyo maadili ya dini yetu, mwanamke hauliwi katika vita. Bali pana riwaya zinazosema alishuhudia Mtume watu wamesongamana songamana pahala, alipofika akaambiwa ni mwanamke ameuliwa, akasema msimuue mwanamke katika vita. Nimeziona kana riwaya mbili, mwanamke hauliwi katika vita. Na hii yathibitisha kwenye vita alionekana ameuliwa, Mtume asema msiue wanawake. Tayib, washuyukh, wazee hawauliwi katika vita. Wal atfal, watoto wadogo hawauliwi. Walotendwa nguvu kupigana, kuna wakulima mfuko zake shambani, kuna wavuvi wako baharini, kuna wafanyikazi maofisini, kuna wagonjwa mahospitalini, matabibu, madaktari wenye kuwashughulikia wagonjwa. Hili halijapatikana katika tarehe ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa aliattack pahala popote kati ya haya tulioje, ikionyesha maadili katika dini ya Kiislamu. Msikilize mwanachuoni asema, fama urifa alalam. Kwanza asema tafarrada bihi an-nabiyu fi tarikhi al-hurub al-alami, alipwekeka Mtume akawa ndiye pekee katika tarehe ya vita vya ulimwengu kukeuka mipaka kama hii. Kisha akashindikiza kusema hivi, fama urifa qabla alislam, halikujulikana kabla ya Uislamu, wama ba'dahu, wala baada ya Uislamu, hatta alyawma, mpaka leo, mithlu hadha tashri'i, mfano wa sharia hii, walhadyi alfaridi, na miongozo ya kipekee, almalii birahmati walinsania, iliyojaa huruma, rahma na ubinadamu, fil hurubi maa aladai, katika vita pamoja na maadui. Waislamu watukufu, baada ya vita Mtume akimpa sulhu mwenye kutaka sulhu, akimpa dhima mwenye kutaka dhima, na ahlul harb akiwabana. Wasema venye vitabu, inna madhahira rahmati, maonyesho wa rahma za Mtume, fi salmihi, katika amani yake, wa harbihi, na vita vyake, qad hafalat biha siratahu, hakika imekusanya sira yake, wa hayatahu, na uhai wake. Farahima saghira, alimuhurumia mdogo, Walkabira, na mkubwa. Walmar'ata wadhaifa, akamhurumia mwanamke akamhurumia dhaifu. Walyatima walfaqira, alimhurumia yatima akamhurumia fakiri. Walabida walkhudam, maabid aliwahurumia watumwa na wafanyikazi. Walhayawana waljamada, Mtume alihurumia wanyama akahurumia hata jamadi. Jamadi kama mimbar hii ni jamadi. Na walisikia siku moja Mtume aliposhuka tu kwenye kigogo ambacho alikuwa kikitegemea katika khutba, alisikia vitunu vya kulalamika kikilia, mpaka Mtume akaenda akakiandika mkono kikatulia. Alipoulizwa Mtume, vitabu vinasema kilikuwa kikisikitika kusema, nilikuwa nikitegemewa na mtu ambaye akipata ufunuo mbinguni, hivi sasa amejiepusha na mimi, sitayapata yanayoteremka mbinguni kwa mtume akiwa amenitegemea. Hivyo mvigogo na vigingi ambao si bora kuliko wewe, wewe mtu bora hamnazo, na ukiambiwa hutaki. Huyo ndiye mtume wa Uislamu. Tayib, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Khulasatu hadha alqawl, ufupisho wa neno hili kwenye khutba yetu hii ni kelele nyingi katika ulimwengu, ndugu zetu fulani, ndugu zetu wa Palestina, ndugu zetu nini. Wewe sema alamul islami, ulimwengu wa Kiislamu. Hivi hakuna anayeona ama twajifanya vipofu yale yote ambayo hakuwa nao muadilifu mwenye maadili ya dini yetu hii ya Kiislamu kama tulivyotafsiri, hivi hayaonekani? Watoto jinsi wanavouliwa na wanavochomwa chomwa, si maadili? Vinyanya, vibabu, hata wagonjwa katika mahospitalini. Je, hakuna umasuli kwa wote Waislamu isipokuwa atakayetolewa na Mungu kwa kumjua nia yake kuwa kweli ana roho ya undugu na vifo hivi? Ulimwengu kwa jumla hauoni, na ulimwengu wa Kiislamu kwa jumla hawaoni haya jamani. Yote kinyume na maadili, yote kinyume na mfumo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, jinsi alivyokuwa asimama katika masala ya vita. Imagine mtu kwenye kanisa waambiwa huna ruhusa kumlepua, hulepuliwa makanisa, hulepuliwa misikiti, hulepuliwa maspitali, hulepuliwa vijana, hulepuliwa kina mama, yani kiufupi hawa wasiokuwa na hatia vifo ni vingi hata kuliko mtu kupambana mwanamume na mwanamume kabisa, hakuna hiyo. Lakini watoto wadogo wadogo ndio vifo, vinyanya, vibabu, wanawake, maisha mpaka kama mashamba pia hulipuliwa, ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam asema licha kulipua shamba, mti mwanajeshi wa Kiislamu hana ruhusa kukata wakati enda katika vita. Lakini mlengwa ajulikana ni nani, na walengwa hawajifahamu mpaka leo. Lakini lini mtazifahamu? Ahadi ya Mtume iko pale pale, kwa sababu hadithi ni sahihi. Lakini sisi tutatukua huja kuwa iko ahadi, iko siku kutapambana Waislamu na Mayahudi, mpaka Myahudi akiingia kwenye pango, akijificha kwenye jiwe, akijificha chini ya mti, ule mti, lile jiwe, pango litamuita Muislamu alipo kwa jina, ya Muslimu, e Muislamu, njoo mtu wako huyu hapa tena umumue. Sasa sisi tukue huja, hata hakuna wasiwasi, iko siku itakuja, hata akijificha pale alipojificha kutatemka kusema Muislamu njoo muue. Hivyo hili liko halina namna, na kuweko hili halimaanishi ya kwamba watu waangike mikono, waangalie vifo, waangalie madhila, waangalie dhulma, na ulimwengu ukawa kimya kimya kimya. Asomwe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Ujue uadilifu wake, ujue maadili yake hata kwa adui yake, bali usome undugu, uelewe undugu maana yake ni nini, twafaa kuwa vipi kindugu, kwa mujibu ya nakala nilizozitafsiri za Ata ibn Rabah. Biidhnillahi lkarim, tutaiunganisha hii khutba kwenye Ijumaa inayokuja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunamuomba kwa wote waliopambazukiwa na saumu, saumu zao ziwe makbula inshallah, na wote wale walioenda kuizuru Baitullahi lharam wawe hajjan mabruran wa sa'yan mashkuran wa tijaratan lan tabur. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha alazim li wa lakum wa lisairil muslimin wal muslimat fastaghfiruhu faya fawza almustaghfirin wa ya najata at-taibin. Astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khairul khalqi ajma'in. Kunu ibadallahi ikhwanan wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu wa'lamu anna Allaha yunadi ibadahu almu'minin fayaqulu ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa yaqul ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Wa yaqulu mukhbiran wa amira inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna 'ilman ya rab. Rabbi zidna 'ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa 'amalan mutaqabbala. Allahumma ashfina washfi mardana wa marda al-muslimin. Allahumma ihdina wahdi shababana wa shababa jami' al-muslimin. Allahumma habbib ilayhim al-iman wa zayyinhu fi qulubihim wa karrih ilayhim al-kufra wal fusuq wal isyan waj'alhum min ar-rashidin ya rabbal alamin. Allahumma ighfir jami'a mawta al-muslimin. Allahumma ighfir jami'a mawta al-muslimin. Allahumma ighfir jami'a mawta al-muslimin. Allahumma la tahrimna ajrahum wa la taftinna ba'dahum waghfir lana wa lahum. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Aqim as-salah.